Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu kwamba riziki ni kitu kinachoitwa katika vitu vyenye mgawanyo maalum, ni pamoja na nini? Na riziki. Riziki huwa ni maksumun, katika vitu ambavyo huwa vinagawiwa kwa mgawanyo maalum ni pamoja na riziki, pia ilmu ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaruzuku kwa mgao maalum. Mnasoma darasa moja watu 100, anayefaulu kwa maksi zinazoridhisha kwa viwango anakuwa ni mtu mmoja. Mwingine mitihani yote anayofanya anapata nini? Sifuri. Lakini mmeanza naye pamoja darasa moja mpaka mwisho, mwalimu mmoja, chumba kimoja, lakini fahamu kama tunaambiwa, waqul rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Unamwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu, lakini fahamu huwa ni kitu kinachoruzukiwa kama anavyoruzukiwa riziki. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, kwa Muislamu yoyote anatakiwa aamini kwamba hawezi kwenda zaidi ya mpango aliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Utasimama katika mpango ule ule, na Mungu ana sababu nyingi zinazowakuta binadamu duniani. Mungu ana sababu maalum. Ukiona umekadiriwa riziki, unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, ili mradi siku ziende, ifike siku ambayo Mungu alipanga ndiyo mwisho wako, ufanye nini? Uondoke katika mgongo wa ardhi. Usishughulishwe Muislamu, ukitaka ufaulu hapa duniani. Waswahili huwa tuna msemo tunasema, mimi ni maskini jeuri. Huwa tunasikia hivyo. Maskini jeuri maana yake ni kwamba hababaishwi na kuku ya mtu wala samaki wa mtu, wala hababaishwi na gari la mtu, wala hababaishwi na magorofa ya mtu. Huwezi kumdhalilisha kwa ajili ya umaskini wake, kwa sababu maskini hawezi kudhalilika katika kitu kama hicho. Japo neno jeuri lina maana mbaya ya kisheria, lakini ni sifa ambayo mtu huwa anafikia ukomo wa kuonyesha kwamba mimi pamoja na umaskini wangu, lakini huwezi kuniita wewe njoo ule hapa, siwezi. Atakwambia hivyo kwa sababu tu unazo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unaipima mipango, ukashughulika na mambo yako pamoja na kuhangaika, lakini bado riziki yako inakuwa ni ndogo, elewa ndiyo Mungu alivyokadiria. Na ili uwe mja mzuri utakayeepukana na mambo haya ya hasad na kijicho kwa kutamania visivyokuwa vya kwako, Mtume anatuambia wakati khatibu anahutubu hapa, nikakumbuka hadithi hii, nikaitafuta nikaipata. Mtume anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Maana maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum, ili muwe ni waja wenye kushukuru kutokana na kichache mnachokipata. Hata yule mwenye kingi bado kuna mwenye kingi zaidi yake. Tunaelewana vizuri? Katika maisha ya leo ya kawaida, unaweza ukamuona mtu fulani mtaani kwenu ndiyo tajiri, lakini huyo huyo mnayemuona tajiri mtaani kwenu, kuna mtu mwingine aliyo tajiri zaidi yake. Kila palipo na tajiri kuna tajiri zaidi yake, na kila palipo maskini kuna maskini chini yake. Ndio Mtume anatufundisha hapa, mkitaka kuangalia kwa vipimo ili muweze kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kwenu, basi msiwaangalieni Undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni wale walio chini yenu kikipato. Wewe una nyumba, mwenzako amepanga kwako, mtakuwa sawa sawa? Wewe una nyumba kuna ya bloko, kuna mwenzako amesimika miti akafunga turubali anaishi humo. Kuna mwingine analala kwenye korido za watu, hana mahala pa kuishi. Kuna mwingine ameweka oda wakina mama ntilie, kutokana na hali ilivyo ngumu, anakwenda ambia ndugu yangu, mimi hali si nzuri, vile vyakula navyobakiza wateja msio mnavitupa, niwekeni pembeni, mimi nitakuwa nakuja kila siku kuchukua nikale na familia yangu. Wapo watu wa namna hiyo. Wewe unatakiwa umwangalie huyu. Kama wewe unaenda shambani unalima, unapata mazao unakula. Kama wewe umepata kibarua, umechimba mtaro, umepata fedha ukanunua mchele ukala, muangalie yule ambaye kibarua ametafuta amekosa, chakula ndani hana, anakwenda kuweka oda mabaki ya chakula yanayoachwa na wateja hotelini ndio akale na familia yake. Mtakuwa sawasawa? Hamwezi kuwa sawasawa. Sasa ili uwe ni mja mwenye kushukuru, wa kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna anavyopanga mambo yake, kila siku muangalie yule unayemzidia kiilmu, unayemzidia kipato, unamzidia nguvu, kila kitu aliyo chini yako ndio umwangalie na ujiangalie na wewe, utapata kujua hili jambo litakupelekea katika mazingira wewe kutokufema ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume anatukataza wala tandhuru ila man huwa fawqakum, na wala kamwe msiwaangalie wale wanayokuzidini kimapato. Anayekuzidi kipato usimwangalie. Ukitaka kumwangalia kwa nini, ilitakuja neno kwa nini amenizidi, kwa nini awe yeye? Matokeo yake ndiyo hayo. Ni kweli kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Waswahili siku hizi ule mtindo wa zamani haupo. Hizi semi za Kiswahili na methali za Kiswahili, kwa kweli wazee wetu wa Kiswahili hao tunawaita ni wazee wajinga. Tukifuatilia maneno yao na